Na moja ya tukio ambalo liligonga headline sana katika upande wa kiburudani kutoka hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na swala zima la msanii kutokea lebo ya WCB, Zuchu, kutupiwa vitu akiwa pale stejini mkoani Mbeya katika Wasafi Festival ambayo ilifanyika weekend iliyopita. Kuna makosa ambayo yalifanyika kibinadamu au mengine ya makusudi ya Zuchu kuwatukana mashabiki na mashabiki wakaamua ku reply kwa kumrushia michanga, makopo pamoja na mawe akiwa stejini, kiasi cha kwamba akamfanya Zuchu asiendelee na performance na kumfanya ashuke juu ya stage kutokana na mwendelezo wa kutupiwa vitu. Umeona? Sasa moja ya sababu ambayo ilipelekea mashabiki kutupa vitu hivyo ni kwanza walisema kwamba sababu moja ni Zuchu kutukana, yani kuonyesha kidole cha kati mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wakawa na mihemko na kuanza kumtupia vitu akiwa jukwaani. Lakini kitu cha pili ni baada ya Zuchu kutamka neno la Masamia mitano tena, inatamkwa kuwa ni sababu mojawapo ambayo ilipelekea Zuchu kufanyiwa jambo hilo. Sasa kama tunavyojua Wasafi Festival inaendelea na safari hii wanaelekea Sumbawanga. Sasa mashabiki wa Sumbawanga bwana wamefanya vitu tofauti kidogo. Wameamua kumpiga mikwara Zuchu kwa sababu WCB imetangaza kwamba Zuchu ni mmoja wapo ya msanii ambaye ataperform pale Sumbawanga. Sasa mashabiki kutoka pale Sumbawanga wameingia katika page ya WCB na kuandika comment ambazo zinamuona au zinamuonya Zuchu kwamba akirudia basi kitakachokuja kumtokea ni zaidi ya kile ambacho kimemtokea pale Mbeya. Sasa mimi nataka nikupitie katika comment chache hapa. Kuna comment ya kwanza nasema kwamba asirudie kama Mbeya, mumweke chini, mumkanye. Umeona, shabiki ameamua kuandika hivyo, shabiki wa kwanza. Mwingine akasema kwamba uende ukawanyoshe vidole la kati na Sumbawanga, sasa utoke na mguu mmoja kwa stage. Huyu akimaanisha kwamba akinyoosha kidole cha kati au kufanya kitu tofauti, basi atatoka juu ya stage akiwa hana mguu mmoja. Lakini kuna mwingine akasema kwamba sema Swax aje vizuri dada yetu, watu wa huku ni wamevurugwa. Huyu akimwonya zaidi kwamba aje akiwa yuko smart na asifanye vitu vya tofauti, maana watu wa Mbeya walifanya vile, sasa watu wa Sumbawanga wamevurugwa zaidi ya watu wa Mbeya. Kuna mwingine akaja akaandika kwamba mmemrudisha tena raundi hii, asipopigwa mishale ni maombi ya Khadija Kopa, yaani mama yake mzazi. Huyu alikuwa ameandika hivyo. Lakini mwingine akaja akaandika kwamba hatutaki mambo ya mitano tena, la sivyo mje na madokta kwa stage zenu. Umeona, huyu ameandika hivyo. Lakini mwingine akamalizia kwa kusema tunamsubiri aje, akisema Mama Samia mitano tena kama kawaida, tunaendelea walipoishia masela wa Mbeya. Kwa hivyo hiyo ni story ambayo imegonga hisia za watu wengi, lakini pia imechukuliwa kwa ukubwa wa aina yake na kusema kwamba watu wa Sumbawanga wameamua kumtahadharisha Zuchu mapema kwamba akienda kule aende kismart, aende kufanya show kama inavyopaswa na sio kuleta mambo yake tofauti kama ambavyo aliyaleta pale Mbeya, na mwisho wa siku akaambulia kurushiwa vitu na kutoka kwenye stage. Wanasumbawanga hawakutaka kumwambia kwamba asije, bali wameamua kumkaribisha, lakini wanataka kwanza wamweke kwanza chini na ajirekebishe, lakini pia asije akaleta mambo tofauti, maana Wasumbawanga kidogo wamevurugwa zaidi ya Mbeya. Kama unavyosikia kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba watafanya au wataendeleza pale ambapo wameishia masela wa Mbeya. Umeona? Kwa hivyo hilo ndio ambalo linaendelea katika upande wa kiburudani, lakini kwa taarifa zaidi za masuala ya kiburudani, kiuchumi, siasa na michezo kwa ujumla, usiache kufuatilia Bongo5 TV, lakini pia usiache kufuatilia pale Instagram page yetu, lakini pia Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya kupata habari zote ambazo zinatokea ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, yani duniani kwa ujumla. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa nasi.